Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Jana niweza kukuletea habari kwamba bwana Diamond Platnumz alipokuwa kule French tulimwona alikuwa anafanya mambo ya shopping, au sio? Alikuwa pamoja na ZUCHU, lakini sasa hakumfanyia tu shopping ZUCHU kwa sababu tuliona ZUCHU ameweza kununuliwa miwani kama pea tatu hivi. Alikuwa akiona tu miwani anasema na mimi nataka hiyo, nataka na hii, yani mimi nataka zote. Diamond Platnumz akawa anamnunulia zote anazozitaka mtoto wa kike nini, sio unajua tena upendo kama wote. So mpaka watu wakaanza kusema kwamba Diamond Platnumz, naona unatumia pesa nyingi sana kwa ZUCHU kutaka tu kutengeneza kiki, unatumia pesa nyingi sana kuaminisha watu kwamba bwana huyu ni mpenzi wako na nini unamgharamikia, wakati ni mfanyakazi wako tu sijui na nini, unajua zile. Lakini ndo hivyo. Mimi nikasema bwana, hata kama ni mfanyakazi wake lakini anampenda kama mdogo wake, so hata kama akipoteza pesa katika swala zima la kumgharamikia vitu tofauti tofauti sio mbaya. So hapa nikaweza pia kukuletea kwamba jana Mama Dangote aliweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inaonyesha akiwa pia ameletewa miwani, cheni, pete, nini, yani vitu vya thamani sana. Unaona bwana. Sasa Mama Dangote akaja akamshukuru Diamond Platnumz hapa kwa kumwambia kwamba thank you Simba Diamond Platnumz. Alafu Diamond yeye akaja pia akamjibu hapa kwa kuweka emoji ya Simba, alafu akaweka emoji ya Diamond, yani madini ya Diamond, alafu na kumalizia emoji ya love. Unaona Uncle Shamte naye akaja kuweka pia malavu love kama yote. Sasa Esma pia leo bwana ameonekana hapa ameweza kufika na ameiona hiyo miwani ambayo Mama Dangote aliweza kuletewa kutoka kwenye hii ni miwani ya kampuni ya Dior, au sio? Yeah, na hii miwani bwana unaambiwa huo tu mmoja unauzwa milioni 1. So tunamwona hapo Esma akija baada ya kuona hiyo miwani akaanza kumsifia Mama Dangote amependeza, na baadaye akasema mimi pia utakuwa ni azima na mimi navaa jamani vitu kama hivi. Unaona, tusikilize hapo jamani video, alafu tuangalie Mama Dangote akasema nini, Esma naye pia amekuja hapa kumjibu kitu gani.
Madangote, hii miwani ni mizuri sana, nimeipenda. Siku moja moja nitaazima, nitavaa jamani. Miwani kwa hisani ya Paris, miwani milioni 1. Jamani, usione vitu vimekaa hapa kwenye macho. Kumbuka tunaongea na milioni 1 hizi. Chukua miwani yako, utavaa. Tutazimana. Haya jamani, vitambaa kutoka dukani kwetu, kitambaa kama cha kwangu mita shilingi 5,000 tu. Kitambaa kama hichi kipo, ipo rangi tofauti tofauti, na ukitaka kitambaa kama cha Mama Dangote pia kipo dukani. Vipo jamani, mambo ya polka dots, polka dots kama polka dots.
Changanya vipi?
Mchanganyo wako hatari. Hilo bwanga linaitwa jeje au linaitwaje?
Mr. Ndale huyo.
Au linaitwaje jamani? Ni bwanga. Bwanga lina mifuko hatari jamani. Sisi tunapendeza kutoka dukani kwetu ambalo duka liko Sinza Afrika sana. Mpenzi wetu, unasubiri nini na wewe kupendeza kama
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa Mama Dangote tu akaja akasema, Esma anasema ashaongea na Mama Simba atamwazima miwani. Anasema eti nguo pamoja na vitambaa vipo dukani kwake. Ya Esma akaja akasema kwamba ndio uniazime kama mwezi hivi. Huyu hapa akaja akasema kwa nini tutaazimana? Umenikumbusha mbali sana. Mwingine akaja akasema kwamba Mama Dangote, unatumia mafuta gani ya nywele? Sio kwa kukua huko aisee. Na ulinyoa juzi tu. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba mimi naitwa Simba wa Kigoma, Nasikika kwenye Radio Clouds Dar es Salaam. Hii ni akaunti yangu, nataka support yenu marafiki zangu, tujue mengi kutoka kwa akaunti yangu. Mwingine akaja akasema kwamba nimependa hilo bwanga la Mama Dangote. Kwa sababu kwamba Mama Dangote bwana, nimekunyoshia mikono juu. Kwa sababu kwamba kumbe hiyo Mama Dangote ni suruali. Anasema du, kweli ni jeje. Mwingine akaja akasema beautiful. Kwa sababu kwamba nimependa hilo bwanga la Mama Chibu. Kwa sababu kwamba mama kama mama. Mwingine akaja akasema Mama Simba naomba hiyo nguo. Kwa sababu kwamba je, mwanao anapitia changamoto hizi za kukosa hamu ya kula, kuongezeka uzito, maradhi mara kwa mara. Karibu tukuhudumie, tukupe virutubisho na solution ya pekee kwa watoto wako. Mwingine akaja akasema mimi naomba hilo jeje tu Mama Dangote. Mwingine akaja akasema kwamba hizo nguo mnajaribu halafu mnarudisha kutuuzia tu. Mwingine akaja akasema kwamba oh, we dada Esma umenikosha moyo. Mwingine akaja akasema kwamba Mama Simba to the world. Kwa sababu kwamba Esma Dangote is indeed funny. Eti inaitwa jeje. Kwa sababu kwamba Esma muulize mama amegoma kuzeka. Mwingine akaja akasema jamani, mimi nawapenda sana hii familia. Kwa sababu kwamba nani kawambia kama tajiri anazeka. Mwingine akaja akasema kwamba oh, Mama Dangote hiyo ni suruali, how much? Mwingine akaja akasema kwamba Mama Simba. Kwa sababu kwamba Mama Dangote una mwili mzuri jamani, unakula nini mwenzetu? Esma anaonekana mkubwa, wewe mdogo. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyu? Anasema kwamba nimependa uzee lini mama, au ndo basi tena? Kwamba uzee lini mama. Mama Dangote watu wanamsifia kwamba anaonekana mdogo, anaonekana na mwili mdogo na nini, wakati ameshazeka. Sasa hivi anakaribia miaka 60 hivi. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo Esma ni mwizi, usimpe mama tafadhali. Kwamba Esma ni mwizi wa miwani, anaweza akatembea na miwani ya mama. So huyu hapa anamwambia usimpe mama. Jana Mama Dangote baada ya kuposti pia video hapa moja, akaja tu akaandika kwamba thank you Simba, alafu Diamond Platnumz akaja akamjibu, Kushamta akamjibu akaweka emoji za makopakopa. Huyu akaja akasema kuzaa kuzuri bwana, Mungu akujalie, kwamba Mungu nijalie na mimi wakuwe wanangu. Huyu hapa akaja akasema insha Allah watakuwa na watakusaidia. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.